Taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye vyanzo vya kuaminika zaidi vikihusisha kutoka ndani ya klabu Young Africans ni kwamba mwalimu mkuu Nasreddine Mohamed Nabi pamoja na Cedric Kaze wamekunjana mazoezini, yani wameshikana mashati kiasi cha kudundana mazoezini. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na Jemedari Saidi Kazumari pamoja na Oscar Oscar kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, wanaainisha hakuna utulivu kwa maana ya ule usawa wa maelewano baina ya mwalimu mkuu wa klabu ya Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na mwalimu msaidizi Cedric Kaze ambaye aliwahi kuondoshwa mwanzoni, baadaye akaja akarejeshwa pia katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Young Africans. Hizi taarifa zimeenda mbali zaidi, watu wanaziakisi kwenye mazingira ya aina ya timu ambazo zimeweza kujitokeza katika mchezo wao uliotoka kupoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini pia tumemsikia Papa Mwinyi Zahera akizungumza changamoto ambazo zimekuwepo ndani ya klabu Young Africans kwamba hakuna ile discipline kubwa baina ya wachezaji pamoja na rais, na mafahamiano ya wachezaji na rais yamefanya hadi baadhi ya wachezaji kutowaheshimu benchi la ufundi kwa sababu tu anafahamiana na rais kwenye club. Natamani kusikia kwako Alpha, hizi taarifa kwanza za utofauti wa maelewano baina ya mwalimu mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze si mara ya kwanza kuzisikia kwenye hivi vilabu vikubwa. Utakumbuka Sven Vandenbroeck aliwahi kuhusishwa kwamba amedundana na Meddie Kagere wakati wako Mbeya wameenda kucheza na Mbeya City. Ile taarifa zilienda mbio sana, mwisho wa siku Sven akaondoka akapata timu kwenda Morocco. Safari hii imekwenda kwa Young Africans. Linalozungumzwa Tanzania inawezekana likaanza kwenye tetesi hizi hizi na mwisho wa siku linakuja kubeba uhalisia wa mazingira ya kweli. Hii taarifa inaakisi afya kwa kiwango gani zaidi kwenye benchi la ufundi la Young Africans?
Kwanza mimi kwa mtazamo wangu ni jambo ambalo kwanza of course haya mambo yamekuwa yanatokea sana kwenye vilabu vyetu hapa Tanzania. Na mara nyingi mimi nimekuwa sizichukulii kama tetesi ambazo zinatokea tu. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba zinaanzaga kama tetesi, watu wanakuja wana clear doubt, wanasema kwamba ni taarifa za kizushi, lakini baadaye haya mambo yanapokuwa yanaelekea huwa zinakuja kutoka taarifa ambazo ukiunganisha na kilichotokea unaamini kweli hapa kulikuwa na shida. Mfano mzuri umezungumza habari za Meddie Kagere na Sven kipindi hicho, na tuliona matokeo yake ilikuwaje. Hapa katikati kulikuwa na chokochoko ndani ya klabu ya Simba. Tukashuhudia wamekwenda kucheza Zanzibar, watu wakataka kushikana mashati. Na baada ya hapo tukaona mchezaji mmoja kaondoka. Lakini pia ndani ya Young Africans ili jambo mimi nashawishika kuamini kwamba yawezekana lipo na halina afya kwa klabu ya Yanga, na ndilo ambalo naweza likasema sasa linakwenda kuwatoa kwenye ule mstari ambao walikuwepo. Kwa sababu moja, ukijaribu kuangalia namna ambavyo mambo yalivyo, namna ambavyo unaweza ukayainisha haya mambo. Mwanzoni kabisa ukiangalia aina ya usajili wa Yanga ulivyokuwa unafanyika, alikuwa ni rais wa sasa wa Yanga ndiye ambaye alikuwa anahusika kwenye sajili nyingi, ambaye kipindi hicho hakuwa kama rais. Sasa hivi anahudumu kama rais, lakini pia ndiye aliyeshiriki kwenye kuleta baadhi ya wachezaji. Na ukiangalia mahusiano yake yalianza tangu kipindi hicho. Sasa hivi yeye ndiye rais wa klabu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna baadhi ya tabia ambazo wachezaji watakuwa hawaoni kama mwalimu anaweza kawa na adhabu yoyote kwao. Kwanza, anayewakilisha upande wa mdhamini wa klabu hiyo ndiye rais wa klabu hiyo, lakini pia ana mahusiano labda pengine na mchezaji fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu walitoa maoni wakati linatokea, lakini yawezekana athari zake ndizo hizi ambazo tunakuja kuziona sasa hivi.
Na yapi madhara ya benchi la ufundi kwa maana ya mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi kutokuelewana wakiwa wanafanya kazi moja? Lengo ni kuhakikisha wanaisupport au wanaipush Young Africans iweze kufika au kufikia malengo zaidi. Kwa mfano sasa hivi ratiba tayari imetoka, mashindano ya Confederation Cup Playoff wanakwenda kucheza dhidi ya Club Africain, na tuna almost wiki mbili kutoka hivi sasa kupindukia katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza ambao wataanza katika ardhi ya nyumbani.
Kwanza kabisa ni kujiandaa kuanza upya. Kujiandaa kuanza upya. Ukiangalia namna ambavyo timu tayari ilikuwa imeshajengeka, kilichokuwa kinabaki ni kutoa baadhi ya mapungufu na kuongeza weledi zaidi kwenye baadhi ya maeneo.
Kwanza hata kwenye benchi la ufundi lenyewe, ukija mpaka kwenye upande wa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans, kwa sababu tayari msingi ulikuwa ni kama umeshajengwa, umeonekana. Kwa hiyo inapotokea chokochoko hizi zinaanza, kwanza tegemea kuna mtu ambaye ana nguvu, yani kwa vyovyote vile kuna mtu ambaye atakuwa na kiburi na nguvu kutoka kwenye management. Kwa hiyo kama kuna mtu huyo mwenye kiburi na nguvu kutoka kwenye management, lakini pia jumlisha na yale ambazo zile chokochoko ambazo zipo kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzo wa siku huwa inaanzia kwenye hivi vilabu wanapokuwa na matarajio fulani, mwalimu ukashindwa kuyatimiza, aidha kwa makosa ambayo viongozi wameyafanya sio ya kwako, au kwa makosa ya wachezaji, huwa mara nyingi chokochoko za namna hii zinaanza. Kwa hiyo tegemea kabisa mvurugano huu kama Yanga hawataupatia tiba mapema, tusitegemee zile ndoto walizokuwa wamezipanga kwamba watakuja kucheza. Kwanza ndoto ya kwanza imeshashindikana ya kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa sasa hivi ndoto pekee iliyobaki ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, ambalo na lenyewe kama hawatakuwa makini, kwa sababu hii michuano si michuano ambayo unatakiwa kwenda na timu ambayo ina shida sehemu. Unatakiwa kwenda na timu ambayo imekamilika kuanzia kwenye management, benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna shida hapo, tusitegemee kwenda kupata matokeo mazuri.
Inawezekana matokeo ya kukunjana kwa mwalimu Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze yakawa yamebeba taswira tofauti, kwa maana Nabi amekuja kwa lengo la kuwa top, then Cedric Kaze alikuja Young Africans kama sehemu ya maamuzi ya management.
Yes.
Inawezekana yakawa ni matokeo haya, kwa sababu Tanzania bana, yani mwalimu mkuu anakuja peke yake, alafu mwalimu msaidizi anamkuta.
Anakuja kivyake pia.
Anamkuta, yani mwalimu msaidizi utamkuta. Kwa sababu tetesi ambazo zipo sasa hivi zinasema kwamba Sven van der Broek huenda akaja akawa mwalimu mkuu wa klabu ya Simba, ambazo zipo sasa hivi. Sasa Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda na Suleiman Matola Veron inawezekana wakakaa kwenye benchi la ufundi kama sehemu ya wasaidizi.
Wakawa wasaidizi.
Kwa hiyo the same applied kwa Cedric Kaze pia. Wakati Young Africans wanaangalia namna wakamrejesha, wakati huo alikuwa amefanya vibaya, wakati anaondoka mwisho wa siku akamrejesha.
Na ukiangalia scenario namna ilivyokuwa, kuna mwalimu alikuja kwa kubebwa na uwezo wake na CV zake. Tunamzungumzia Nabi. Na kinachombeba saizi ni uwezo wake. Lakini kuna mwalimu alikuja sio kwa kufanya vizuri, alikuja kwa sababu ni chaguo la management. Kwa sababu tayari alikuwa amefanya vibaya, management imemuondosha. Lakini wakaona kuna kila sababu ya kumrejesha. Kwa hiyo hapo ndo kile ambacho nimekizungumza mwanzo kwamba hapo yawezekana kuna hoja mbili. Yawezekana kuna mtu ambaye ana kiburi kutoka kwenye uongozi, amepata jeuri kwamba hata kama hili likitokea kwa vyovyote vile nitakuwa sehemu salama au nitakuwa na nguvu ya watu wa kunitetea. Na kuna mwingine ambaye amefanya kwa sababu yeye yawezekana kimamlaka hakupaswa kufanyiwa kitu ambacho hakifai pengine. Kwa hiyo sasa hapo ndipo ambapo busara ya management na mipango ya Young Africans tutakuja kuiona kwenye maamuzi na namna ambavyo watakwenda kukaa chini kulisettle hili jambo.
Kutokuwepo kwa maelewano haya kwenye benchi la ufundi ukilinganisha na mazingira ambayo Yanga wanakwenda kukutana nayo. Coming a fixture through ni dhidi ya Simba. Baada ya hapo wanajiandaa kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo wanaweka mambo yao sawa kwenye ligi, then waende wakacheze dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Inawezekana tukashuhudia pia mtu mwingine akianguka. Inawezekana pia kwa sababu wao hutofautiana mwalimu mkuu, wewe ni msaidizi, unataka umchomee mwenzako mahindi ili mwisho wa siku timu ikitolewa hivyo. Maana nimemsikia Zahera analalamika kuhusiana na kujitoa, wachezaji hawajitoi, yani walikuwa wanacheza kawaida, yani kama timu ambayo haihitaji kupambana kutafuta ushindi.
Hilo ni bomu. Na mara nyingi unapokuja kutokea mpasuko kwenye management kwa maana ya kocha mkuu na kocha msaidizi, mara nyingi sana tegemea vitu vya namna hii kutokea, kwa maana ya kwamba tegemea kuna sumu ambazo zitakuwa na wachezaji, kwa sababu kuna wachezaji watakuwa upande huu, wengine watakuwa upande huu. Kwa hiyo tegemea kuna vitu ambavyo huwa vinapelekwa moja kwa moja kwa wachezaji. Kwa hiyo kama kuna kuwa na dalili hizi za kwamba kuna wachezaji fulani hawajitoi, tegemea kabisa yawezekana huo mpasuko ambao unazungumzwa, yawezekana upo kweli. Na mpasuko wa namna hii unapokuwa upo, unapotokea, na alafu unakwenda kwenye michezo ambayo hii michezo naita mechi hizi ni mechi za ambazo unatakiwa kuzicheza kwa mahesabu makubwa, kwa sababu mechi ambayo unakwenda kucheza na Simba ni mechi ambayo ina uwezo wa kumfukuza mwalimu bila kujali takwimu zake kwa aina ya mpira wa Kitanzania ambavyo umekuwa. Lakini kuna mtihani mwingine, kibarua cha kuipeleka timu kwenye hatua ya makundi ya shirikisho.
Group stage, kombe la shirikisho.
Ni mtihani mwingine, ni mtego mwingine. Just imagine kama mwalimu unafeli mitego yote hiyo miwili.
Kwa hiyo inawezekana wenye maamuzi ni wao wenyewe, kwa maana ya Nabi pamoja na Cedric Kaze kwa kukubaliana, then baada ya hapo waje watengeneze taswira nzuri zaidi ya kuipambania nembo.
Yes.
Lengo liwe moja tu kwa ajili ya kuweza kuipush Young Africans iweze kusogea mbele.
Hicho ndicho ambacho kilichopo, kwa maana ya kwamba sasa kuna shida ambayo inaweza ikajitokeza hapo, na hiyo ni pale ambapo yawezekana wao target yao ni kufanya hivyo, lakini sasa tatizo linakuja sehemu moja. Kama uongozi kuna mtu haumuhitaji hapa, lazima mipango isifeli ili turudi kwenye makaratasi kwamba bwana wewe, kuna sehemu hapa tulifelishana.
Lakini nilikuwa natolea mfano wakati Simba wako chini ya Sven van der Broek na matukio ambayo yalikuwa yanajitokeza. Yale matukio kuna muda pia kama yalionekana kupoteza focus ya Simba kwenye ndani ya kiwanja, hususan kwenye namna ambavyo watu walikuwa wanapambana kwenye kuweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Of course.
Sasa najaribu kuiangalia demand ya Young Africans katika siku za hivi karibuni na mazingira ambayo wanajaribu kuyapitia, haoni bado kama kuna ugumu mkubwa sana kuweza kuifikia matarajio yao.
Unajua, kwanza zinapotokea scenario za namna hii, tegemea kwa kiasi kikubwa kwamba management inaweza ikawekeza nguvu nyingi kwenye kujaribu kuwapatanisheni nyinyi badala ya kuwekeza nguvu kwenye namna gani tutakwenda kucheza Tunisia ili tuwatoe hao mabwana, namna gani ambavyo tutakwenda kupambana na mnyama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile vitu vya namna hii vinapokuwa vinatokea kwenye timu, yani ni ukweli usiopingika kwamba kuna wakati ambao timu inapoteza focus, kwa sababu mwisho wa siku kuna mchezaji ambaye anaweza kawa alikuwa ni kipenzi cha fulani, alafu unasikia haelewani na fulani. Kwa hiyo tegemea wale wachezaji wenyewe kwanza binafsi, tegemea morali ya kupambania timu uwanjani kwa kiasi kikubwa huwa inashuka. Inapokuwa inashuka, tegemea timu performance yake ambayo ilikuwa imezoeleka haitakwenda kuwa ile ambayo watu walikuwa wameitarajia. Ndio maana hata sasa hivi unaweza ukawa unaanza kusikia kwamba wachezaji hawachezi kwa morali kama ambavyo walikuwa wakicheza. Sababu nyingine zinaweza zikawa ni hizi, japo hazijawekwa.